Masi.
Hey.
Kidogo tu, kidogo tu.
Kwani kuna shida?
Ah, shida hakuna Masi. Mambo?
Poa.
Okay, kuja kidogo nikuulize tu. Kuna maneno tu kidogo tu nataka kukuuliza.
Kuna shida?
Hmm? Shida iko tu. Masi, wewe unaona eje huyu landlord?
Ehe.
Hmm? Venye anaongeza hii 3% kwa rent yetu na hizi nyumba.
Ameongeza rent. Mimi bado sijasikia, si hajaniambia?
Caretaker hajakwambia?
Hajaniambia kwani kuna rent imeongezwa?
Haki nakwambia huyu mama ameongeza rent.
Ameongeza rent kwa nyumba ya mabati.
Just imagine, nashangaa. Huyu mama ameongeza 3% kwa rent yetu.
Ameongeza rent kwa nyumba gani hizi?
Hizi incubator unaona hapa. Shindwa 3% ni ya nini?
Nyumba ndo hizi, huwezi leta hata boyfriend.
Mimi ushaona na girlfriend kweli?
Sijai muona, nitamwona wapi?
Juu hawezi kuja kwa hizi incubator, hizi ni baridi.
Nyumba zenyewe ukikuwa ndani kajua kwa moto ni stress. Ni nini anaongeza?
Usiku ni baridi, unatetemeka tu kama fridge.
Sasa tufanye aje?
Mimi siwezi kumiliki nyumba ya mabati.
Nyumba watu si wanaongezewa commercial huko ndo wanaongelea 3% inatokea wapi?
Nashindwa huyu mama, ha?
Ah ah.
Huyu mama, hiyo nafikiria aje? Niende mkote huyu mama, woman to woman.
Utamkuta?
Kabisa nimwambie mama kwa huwezi punguza rent. Na ama kwa hizo plot zako.
Mimi siwezi mkuta. Hiyo muda sina. Mimi kwama ninahama. Si ati nahama wewe unahama. Mimi ni kwama nahama. Siwezi kaa hapa, si ndio?
Serious?
Ati nende ni struggle huko nilipe 5000 kuliko hapa nalipa hizo pesa mingi alafu anaendelea kuongeza.
But anaongeza nini? Nani anataka kumiliki hii 3% ya hii nyumba?
Ah, mimi siwezi. Eh, mimi siwezi.
Ha?
Hiyo nayo hapana.
Hizi mabati, hizi mabati basi. Hii kitu inakaa kama incubator.
Tuende tutafute nyumba. Ama wewe utaenda kuongea na yeye?
Mimi naenda kumwambia mama kwa huwezi punguza rent, eh? Eh?
Hata hiyo 3%, 3% kwanza imetokea wapi kwa nyumba za mabati? Si akae na nyumba zake.
Eh.
Alafu aingie agalalange huko na watoto wake. Ni nini sasa?
Oi.
Ah, si ndio?
But lazima nimkute mimi.
Wewe mkute. Wewe uko na hiyo nguvu. Mimi sina, mimi nahama.
Unaoma?
Eh.
Unakuanga serious saa zingine.
Sasa ndio hiyo ni kitu serious.
Mtoto, mimi wacha niende.
Kwenda naenda.
He, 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 he.
Habari yako? Habari ya kwa nini?
Unasalimia nani?
Take salamu kwa nini tena?
Wewe nikuulize.
Eh.
Ni vipi nyumba za mabati unaongeza rent 3%? Ni ya nini? Nyumba za mabati. Kama landlady ama landlord ama those things you are dealing. Unaishi na nyumba kama hii, unapangisha watu hapo ndio unafaa uongeze 3%. Mabati unaongeza 3% ya nini? Hii inakaa kama incubator.
Eh. Fanya hivi wewe, unamsomea nani? Nani mtoto wako hapa?
Si kusomea, but me I'm just telling you the truth.
Hata salamu pia.
Salamu si muhimu kama unaniongea utakiangi mimi mazuri.
Wewe fanya hivi. No. Fanya adabu kiniona. Kama hautanisalimia don't tell me anything.
Juu
Sawa?
lazima nikumwambie juu I stand for my right.
Hapana. Huwezi kuja eti ya nini?
Me I cannot.
Uko na shida, umenikuta ni sawa, niambie, nisalimie, habari yako mama ni nzuri, kuna hivi na hivi. But unakuja papa, ni nini hiyo? Unanionyesha nini? Ah, sema.
Nakuonyesha nimekasirika na sitaki ujinga.
Na nini?
Because
Ujinga utautaka kwa sababu uko kwa nyumba yangu, niambie. Ehe. 3% ina nini?
3% unaongeza kwa nini kwa rent? Why?
Yes, it's my house.
Yeah, if it is your house, me I cannot hold 3%.
Then skiza. Na sijakulazimisha ukae kwa nyumba yangu, na huambia kila mpangaji ako pale.
Exactly.
Ukisinywa na nyumba yangu,
Wewe nitawaambia watoke wote because 3%.
yes, because hata mimi nimesinywa na nini? Siwataki, sikudanganyi, siwataki.
Ndio maana unaongeza 3%.
Go tell them. Skiza, go tell them landlady amesema tutoke. I'll be very very happy.
It's very simple, hata katiba inasema you have to give us 3 months notice.
Ah, wewe.
So kama una notice huwezi kuja uniambie hapa kwa barabara niende nitangaze.
Ah, usinipigie kelele tafadhali.
I'm not caretaker yako.
Usinipigie kelele. Usinipigie kelele my friend, don't.
Mi juu bana hii maisha yangu sitaki kuwa landlord mahali because kuna kitu inanishangaza sana. 3% kwa nyumba ya mabati.
3%, yes, 3%, even 4%, even 5% ninaweza kwa sababu nyumba ni yangu, na kama uwezani na 3%, please out. As simple as that.
Incubator usiku huwezi lala, ni baridi.
Ni incubator kwako, kwa wengine ni nyumba ya kujistiri. Na for information, wacha nikwambie kitu kimoja. Hii ujeuri unakuja nayo kwako mwanzo, hata ufagia hata kwa mlango, na wenzako wakianika nguo, wewe ndio mvurugaji hapo kwa plot. Usifikiri eti sina nani habari zako.
Mimi si caretaker niangalie plot yako.
Yes, si caretaker kwa sababu you don't deserve to be a caretaker.
Even I don't want.
Yes, kwani wewe unakuja na kimbelembele chako na kiherehere chako, unafikiri mimi nitakuonea huruma nikwambie kaa kwa sababu wewe sijui nini?
I don't want, but kenye inaniumiza, I will stand for the people.
No, in fact sikutaki.
Wewe na yule mama mwingine mnakaa mkinidiscuss, oh, unajua tutatoka.
Thank you very much.
Go demonstrate all of you, mwende.
Thank you very much, but mnajua aje? I will stand for the people.
Jinga nyinyi. You will stand for the people.
3% kwa nyumba ya mabati.
Not kwa plot yangu.
How? When? We mtapeli.
My friend, si kwa plot yangu.
We mtapeli kabisa.
Yes, nitapeli kwa sababu I know ile pesa nilipata kwa njia gani na niligharamika vipi kwa hiyo nyumba. So, kama huwezi ishi pale, my friend, kwenu.
Huwezi niambia una increase rent na nyumba imekaa constant. Eh? Imekaa constant.
I have other things to do.
Wa kuongeza rent ni
I have other things to do. Na mwanzo umefanya vizuri.
wewe sijui unafanyaga nini wewe.
Umefanya vizuri. Wewe kijana, usinipime ubongo wangu. Ona wewe kwenda huko. Kwani unafikiri nitakubembeleza? Sikubembeleza. Na kama unaona umesikia yani huwezi, enda kwa babako kasikia vibaya, si kwangu, kwa plot yangu, my friend, never. Over my dead body. Yes.
You will just die. But me, I will stand for the people.
Nonsense. And
Stand for the people.
you
Stand for the people.
not kwa nyumba yangu. Kasikia vibaya sana. Na mwanzo muangalie, eh? Wewe umgonjwa. Mimi naona kama ninaongea na sick person.
Mbona una depend kwangu? Kijana mdogo ambaye hana kakitu una depend kwake.
Yeah. You are sick. You are sick. Look at you. Masuruali zinamwanguka kukonda amekonda. Alafu sijui nini, sijui nini, sijui nini.
Juu mimi ndio nakuuliza, mimi ndio nakuuliza kila mwezi.
Aenda huko. Na jioni utoke. We, pesa yako uje uchukue. Unasikia? Hiyo 1500 ndio inakufanya unapata mdomo wa kuongea. What is 1500? Eh?
Hizo nyumba hatuhami.
I'm dealing with bigger, bigger money.
Hatuhami, lazima ufuate override.
Then mutakaa na mtalipa 30%. Ala?
Hatuwezi.
Una kuja kunisimamisha kwa njia nani? Kwa barabara unaniambia 30%. Kama huwezi kasikie kwenu huko kwa babako. Bara. Ana nini huyu kijana? Mimi unafikiri nitakuita? You are not my child. I don't know you. Ulikuja ukaomba msaada nikakupa wa nyumba. Hivi kama nikulipa tunaweza kubishana? Ona nini wewe? Kashikaneni, waambie wote mtoke kwa nyumba uone kama sitapata wapangaji.